Okay, basi wassalamu alaikum tena ndugu wapenzi watazamaji, I mean that kwamba tunaanza chuma hiki hapa ambacho basi wanakita Kiss, na hii ni sehemu ya pili ya picha hii hapa. Mitamboni ni DJM kama kawaida, Musa kutokea pande za Choka Mbaya Video Vision, mnara chini hapa katika studio za Marcus Video Library, bila kusahau Muslim Soldier Video Show au Video Library. Pale kuna studio moja iko pale ya DJ Manyasi kutokea Kamuri Jamhuri Kaosh, au sio? Si mchezo, mitaela msikitini pale mtongo, sio tuko pomoko. Huko ni daraja mbili moko kwa pembeni kidogo kuna mtu mmoja yuko pale. Huyu hebu ngoja kwanza, ngoja tuanze chuma. DJ Manyasi, ngoja tuanze kwanza kwa staili ya namna hii. Picha unaita Playful Kiss, au sio? Ni sehemu ya pili. Bila kusahau Full Respect Family, DJ Mafi ni kule Mbauda moja moja na pale Shamsi, si mchezo.
이거 왜 거기
JVC Studio ni Ngarenaro kwa Brother Toll, Chambi wa Kambi, Halidi pamoja na Rick Ross yuko pale. Nje kidogo pale kuna mtu mmoja anamuita Yusufu mzee zee la Madikodiko. Darajani pale mtu wangu, sio mchezo. Balaa. Kwa nje pale zee la Madikodiko, chips safi, nyama choma safi, nje kidogo banda la video pale mtu wangu. Basi pale utafurahi. Halafu unaona kuna mtu mmoja anaitwa Karim. Huyu ni Ngabomoa Moko. Basi huku ni kule sehemu za Mirerani kwa wachimba madini maarufu, au sio? Mirerani moja hiyo, wazee wa kutafuta Karimu au Kim Mendes, unalalamika sana mtu wangu. Alafu kuna kule Matejeo moja, huku ni kwa Shebedu. Huyu ni mtu ya watu katika Gogrio Video Show pale Matejeo moja. Basi bila kumsahau Mr. Mapendo wa huko sehemu za Babati au njia ya kuelekea Babati ni Manyara Video Show. Basi ni kule magorofani kwa Pomoko, mtaala Mr. Mapendo tu, big up sana.
감사합니다.
Alafu kuna mtu mmoja huyu hapa, mwezeshaji mkubwa sana katika studio zetu hizi hapa za Choka Mbaya Video Vision, Marcus Video Library, mnarani hapa chini. Huwa anamuita Mkuruzi Video Library. Hii iko Sue Garage. Yaani ukiingia pale Sue ndani kabisa pale garage, mtu wangu, unakutana na studio moja wanaita Mkuruzi Video Library aka Ustaz Ibra. Kuna T flash, memory card, DVD, VCD, MT na season zote pamoja na mamuvi yote ya kufa mtu yako pale. Ni ndani kabisa ya garage ya Suye, au sio?
하잖아.
Basi Mkuruzi Video Show iko pale, huko ni Town City.
기만하고 다르지.
Basi
제 여자애들한테 인기 하나도 없지? 뭐
ni The Kiss mabusu motomoto kutokea ndani ya sababisha kitu hiki hapa ni DJM kama kawa kama dawa. Basi unajua wageni wanapofika nyumbani siku ya kwanza kuna formula, mnakaribishwa vizuri.
우리 둘째예요.
Dogo anaulizwa ya jalala bado ni mdogo, anasoma grade 4. Aliwasalimia wote hello.
입니다.
아, 똘똘하게 생겼.
Yeye anasema anaitwa Bai Eujo.
참으로 다행이십니다.
Vizuri sana kama anaitwa hivyo.
어,
Msalimie dada hapa.
누나야.
Jina lake anaitwa Hani.
안녕.
Hai.
인사하네?
Inamaanisha msalimie. Kwa nini?
나쁘게
Mbona anaonekana kama bubu huyu? Kwenzi. Ni bubu huyu mtu ulikuwa na story hapa.
미안해.
Saa bubu kama salamu gani mtu anaitwa Hani, alafu anasema hai.
왜 나빠? 공부를 얼마나 잘했는데. 진짜?
Msomi huyu. Sio bubu. Saa kama msomi kwenye shule kubwa anaweza kuwa bubu kweli? Akaambia kama ni msomi si asome hapa anisaidie kuniambia maana yake. Sasa iko ni Kichina mzee, Mkorea na Mchina wapi na wapi? Kichina mchezo? Wachina watengenezea toyo ambazo zavunjika kama biskuti, kutakuja kuvunjika vunjika kipuuzi. Hayo maandishi yake unaweza yasoma.
한우충동.
Mimi mwenyewe ni mtundu kweli wa malugha na maherufi ya kila design mtongo, lakini hii Kichina kidogo mtongwe sometime inanizingua. Sasa dadako kazinguka, ajui kitu hapo. Hapo lazima uwe bubu. Huyu ni Mkorea kaandikiwa Kichina ajui. Yaani kati ya malugha magumu kwenye dunia hii. Kuna Kichina, Kikorea.
나.
Bora na Kikorea. Kikorea lugha rahisi sana kushinda hata Kichina. Maanake ndio maana naona madj wengi wamekimbilia huko.
충동.
Kichina mchezo.
한우가 너무 먹고 싶.
Hajui kitu huyu.
말해서?
Anaongelea eti ng'ombe akisijui akilishwa vizuri nini, nyama yake inakuwa tamu.
Wapi? Mang'ombe wapi? Kwani tuko Singida huku? Ala.
땀한, 소, 수레에 실으면 소가 땀을 흘리.
Hakunaga mang'ombe. Watu wangu kule Singida, big up sana mtu wangu, nafikiri kwamba mnanipa hai na mnanikubali kule sehemu za Jineri, sehemu mchezo. Toa pamoja mtu wangu.
뭐 아니야?
We ni bubu, mbona uongee kitu? Si mmeona? Aongei. Ni kweli ukiambiwa usome kitu ambacho hujui unakuwa bubu. Huyu mtoto kamtega tu dada. Brrr. Dada akafikiria kaona huyu ni mdogo mtu, kaka mtu anamzingua zingua.
두 명한테.
Sasa hawa kaka wawili inamaanisha wote wananikataa. Itakuwaje alafu ndo nimekuja kuishi hapa? Kaka mtu anaishi hapo hapo, anamchukia chukia binti yule kwa mpokea mizigo ni kakake na huyo chali hapo. Majina yao kidogo anaendana. Sasa anatakiwa karibishwe ghetto. Maana si ndo atakuwa analala huku. Dada anaingia kwa aibu, si unajua kwa watu sio kwenu. Ingia bwana. Ah! Tada! Angalia huku. Mgeto wa ukweli. Unaona eh? Yaani huo ni mgeto ambao utafikiri kama vile hautakaa ufe. Ama manyumba ya Kikorea nayo.
네.
Na
모르겠다.
manyumba ya Kikorea yamejengwa jengwa kipuuzi kama biskuti biskuti za kipumbavu. Kama biskuti zimewekwa hivi. Ndio maana kutokea tetemeko la ardhi unaweza kufukiwa tumo ndani.
마음에 안 드니? 아니에요.
Umepapenda? Pazuri jamani. Utafikiri chumba cha malikia jamani, mtoto wa mfalme. Jamani, mbona vitu vya kawaida tu hivi? Huku unajiachia tu. Ha?
이것도 공주 침대다?
Yaani hiki kitanda ni cha malikia pia eh? Cha mtoto wa malikia eh? Mtoto wa mfalme, hebu kalisha tarabu wako hapo. Wow! Unaweza cheza cheza hivi. Sasa angalia kisivunjike kwa sababu vitanda vingine vya kisoro.
네.
Ni mambo kubembea hapa jamani.
아, 너무 거든.
Wow. Jamani, mimi nilikuwa nataka mtoto wa kike jamani, lakini mimi nazaa vidume tu hapa.
그리고 나.
Sasa nimekuona yani jamani, mimi nimefurahi.
아, 근데
Yaani sijui nikipata mtoto wa kike akija akikua kama wewe, nataka wewe na wanaume watatu. Jamani, yaani mimi nataka wakwe watatu.
쇼핑도 하고.
Maana yake unajua nini binti? Unapenda kuangalia movie kwani? Jamani, hata mimi napenda kuangalia movie za Kikorea.
그리고
Ngoja, hebu ngoja, kuna zawadi yako iko hapa. Unajua kwa nini mama anasema nataka mabwana watatu kwa binti yake kama pindi akimpata binti alafu akikua? Maana yake amechelewa kuwapata. Sasa alikuwa anatakiwa nao watatu ili wana wako watatu. Sasa kwa sababu atakuwa anafikiri anaweza pata mmoja tu na umri umeshaenda, bora amtafutie mmoja mabwana watatu ili awe nao wakwe watatu, au sio? Kwa kifupi eh? Kwani wanawake wanashindwa kuwa na wanaume watatu, maskini wa Mungu? Mbona wengine mabinti naona kabisa na mabwana sita na wanawahudumia wote. Kwa hiyo na wewe ukiona kabinti kako kaozeshe kwa wanaume watatu ili huduma iwe kubwa, au sio? Lakini usiozeshe kwa watoto mbwa. Watoto mbwa wanapitaga tu hivi tu, hawatoi hata sentano bloody full.
떠나요.
Mazimba jamani, mume mmoja ndo issue. Siku hizi kuna maradhi, sio kwamba naongea hivi basi na wewe mama basi ndio hivyo ikawa hivi, una kabinti kako hapo ushaanza kuplani. Muhamadi na Ali wako pale pembeni. Tuachane na hayo, hizo swaga tu, twende hapa.
갖고 왔어.
Inamaanisha umeleta mpaka huku ndani mizigo na wewe
그러면은
lazima utakuwa umechoka. Sasa wewe nenda kanawe nawe kidogo, alafu ukalale.
내일 아침에 보자.
Taonana kesho asubuhi jamani. Jamani, nimeshukuru binti umekuja.
잘 주무세요.
Jamani, ulale vizuri, usingizi mwema, usiku mwema we sojo. Sakaachwa hapa. We! Na huyu binti ndio msela aliyokuwa anamuotaga siku zote. Akipita hapo anafanya kuogopa. Yaani huyu binti anampendaga huyu msela, yani kwenye ndoto zake anamuotaga kila siku. Lakini kumwambia hawezi.
덕분에
Inamaanisha hawezi kutoa hata shukurani kwamba nimkusaidia wewe.
아주 좁아 죽겠다.
미안해.
Jamani, samahani. Samahani kitu gani? Wewe ukisaidia saidiwa kidogo hapa. Mimi nimekusaidia kule kwa ule mtoto ulikuwa hujui kitu chochote, nikamuelewesha akaondoka.
예?
Ah, kuongea usijali.
공부한다는 소문나면
Basi mimi sinaishi na wewe hapa. Na ile itanipa maumivu makubwa sana. Una maana gani kuishi na mimi hapa? Inamaanisha kwamba utakuwa unaishi hapa kwetu.
먼저 씻는다.
Ngoja kwanza nkanawe, alafu nakuja. Ish. Utapigwa bao hapa wewe. Oh, oh.
누가
Utakufa wewe, umekufa wewe. Hasa mshikaji akatoka hapa ni kwao. Unaona eh? Mara shangaa mito inakuja tu. Alafu kaja mtu mmoja huyo. Sijui ni wa wapi. Chai. Piga samasoti za kufa mtu kizaazaa. Chukua hiyo mito hapo. Ni wa wapi huyu? Huyo. Kibo, kibo. Kama vile chai. Alafu ni bomba mara kichapo. Oya. Bado amenata tu juu kama vile miujiza fulani. Pamoja kububu. Alafu akatua chini. Ni wapi huyu? Kibo cha ndesi. Wow.
아, 내 적혈.
Jamani damu. Damu yangu. Kamchomoa mpaka damu. Akaambia unaona haya?
뭔데?
Akaambia unajua hii plani sikuifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo lakini nimefanikisha hili swala. Ngoja nikuonyeshe. We mshenzi, mwanaharamu, leo nitakuua. Unajua huyu binti huyo aliyeingia huko sio kwamba eti yupo. Huyu ndio mawazo yake. Yaani anaona kitu ambacho atakachomfanyia huyu jamaa ni kizaazaa. Ndio maana kwambia huyu binti anaotaga tu. Sasa kavuru, yani kuhusu huyu msela, yani huyu binti anachanganyikiwaga balaa. Sasa hii nyumba watu ndio kapewa chumba usiku wa leo. Unaona eh? Alafu kavuruga vuruga mito namna hii, kisa ndoto zake za kipumbavu. Unaona eh? Mjinga kweli huyu binti. Msela naye kashamaliza kunaonana kuja kuchungulia hapo kwenye hii chumba. Yaani chumba imevurugwa vurugwa mito yote iko chini. Unaona mambo haya? Binti akatoka akaona hizi ndoto za kipumbavu mbavu inakuaje? Mungu wangu, mbona zitaisha lini? Maskini wa Mungu da. Sasa kama ndio hivi itabidi kwanza ngoja kwanza ni chomoe mambo fulani.
이거 따뜻한.
Nipunguze hata uzito do. Hapa ni chooni kweli nisije kuwa nakunya kwenye manake kuchanganyikiwa kwa kipumbavu hii. Naweza shangaa unakunya hata kwenye bakuli ikawa ni shida. Maana binti akili yake sio nzuri. Baki anacheka hivi, naishi kweli naye. Hivi kweli kuna maji hapa?
아, 들어가냐?
Hivi atakuwa amenisikia kweli?
네.
Yaani inamaanisha huko chumba cha pili mimi nakula kujamba hapa hivi.
아파.
Tumbo langu jamani lauma. Binti anakunya huko anajamba. Unaona eh? Alafu chumba cha msela anaipenda yuko jirani. Unafikiri kwamba ni heshima hii? Atakuwa kasikia kweli naye anaishi chumba cha jirani tu. Hii mavyo ambayo iko karibu na sehemu mtu anakoishi ni ya kipumbavu. Mtu ukiingia unajua chooni starehe. Ukienda huko hata kama ukiachia mabomu ni wewe na inzi hamna shida, au siwe? Sasa mambo ya kusikika huko nje ni kizaazaa, balaa. Sasa hapo unajichagulia mswaki. Mbona anaonekana yuko karibu sana huyu? Yaani binti ni kichaa na hivi kahamia hapo kwenye hiyo ghetto msela anayemwazaga hapo nyumbani kwao. Akijicheki kwenye kioo anaitwa Hani, we Hani.
사장님.
Bado yani bado hamko kwa pamoja. Hani ni binti mrembo sana kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha kabla.
잠깐.
Yaani ule binti akimpiga busu mrangi mwenye afya mbovu mbovu basi nakata moto mazima kwenye dunia, si mchezo. Unaona mambo haya? Huyo Hani. Basi DJ Manyasi mtu wangu wa Jamhuri Kao tuko pamoja sana. Muslim Soja pale daraja 2 au sio? Yap. Wakati wa kula binti kumbuka ni mwanafunzi wa shule fulani, alafu pia msela naye anasoma IQ. Unaambia ni mwanafunzi aliyekuwa ameongoza kuanzia tangu ameanza shule mpaka hivi leo. Huko kwenye shule yao anakosoma mtaalamu huyo hapo. Jin Ho.
아, 이건 너무 비현실적이야.
Hii sio kweli.
이것도.
Lazima itakuwa ndoto. Hivi kweli msela yuko hapa na kula naye? Binti ana hivi anani hivi ni ndoto ni kweli? Yaani binti hata kitu ya kweli sasa hivi haamini, anaona ni ndoto. Mungu wangu, kumbe ni kweli msela yuko hapa, alafu binti anatematema hapa anakohoa. Binti amepaliwa sema maji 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 binti yangu.
괜찮아?
Hivi uko okay jamani?
네, 괜찮아요.
Niko okay.
씨 바보.
We bubu we. We baki jo. Pumbavu, nani unamuita bubu hapa kila saa? Mtu naona anaongea kabisa hapo unamuita bubu.
진짜 맛있다.
Mbavu.
진짜 맛있어요.
Sasa
잘 되죠? 손님 많죠?
아, 예. 뭐, 단골로 찾는 분들이 좀.
Sasa hawa Korea bwana, chakula huku kinaiva hapo mezani, mtu wangu mnaendelea kupakua. Unaona, yani wa Korea wana tofauti sana wa China, lugha tu, au siwe? Unaambiwa chakula kinapikiwa hapo hapo mezani, wakati kinaendelea kuiva basi mnaendelea kula. Haitaki mtu kula vitu vya baridi baridi kipuuzi, kama jinsi wa huku kwenye dunia ya 16 huku tunavyokula vitu vya baridi baridi. Unashangaa msela kaamka asubuhi, jana alichanja gomba na kiroba ya kutosha, asubuhi anafungua kabati ya mamake anakula kiporo ya wali maharage. Sasa tacha shikwa hata na matyphoid wewe. Bloody full, si mchezo.
야, 갑자기
Kinyunyu. Asubuhi asubuhi watu wakamatia vitu vinaitwa vinyunyu. Kinyunyu. Wanakatia vinyunyu.
그러면
Vitu vya moto moto insho, au sio? Ndio maana siku hizi mimi nimeokoka bwana. Au sio? Si mchezo.
안 내.
학교에서는 아예 아는 척을 하지 마.
Sasa usije kuact kama vile tunafahamiana kule shuleni. Yaani kila mtu apite hivi. Sawa eh? Sake mazoea huko shuleni. Jamaa kaona huyu binti vipi? Sasa mimi ndo ninayemtaka, wewe ndiye ananitaka. Maanake sasa shuleni asubuhi wanaenda wote kwa pamoja. Unaona sasa? Hii ni tabu.
그런 놈을 내가 3년이나 좋아했다니, 진짜.
Yaani nitaishi na huyu mshenzi kwa jumla miaka 3. Hivi nina machozi kweli ya kupoteza? Hapa nitakiwa niwe machozi ya kupoteza kwa sababu jamaa atakuwa analiza kila saa. Rusha rusha hivyo miguu vyenyewe viko kama sigara nyota. Mara anamgonga gonga kipumbavu akamwambia, wewe binti, umelogwa na mama yako eh?
연습이냐?
Kwani usitembee taratibu? Ah, nawe fuata biashara zako. Sawa eh? Sasa wewe unigonge tena alafu unaniambia nifuate biashara zangu wapi na wapi? Unasubiri nini sasa?
기다리긴.
Mimi nakaa nyuma, siwezi kutangulia mtu na utembea kaa sijui una kutoka kijiji cha wapi wewe? Mimi nabaki nyuma, wewe tangulia. Sitaki tujuane. Sasa wewe tembea hatua 4.
수학 힘들지 않냐?
Sasa kwa nini unifuate nyuma kila saa?
하지 말고 네가 앞에 가.
Ah, wewe utatangulia mbele. Sije kudanganya eti kwa sababu umehamia kwetu shule upajui tena. Wezi potea, wewe tangulia. Mara jamaa anapita kwa kuta kuna msela mmoja anatokea kichakani. Kana wasela anataka nini huyu?
보자.
Hii hapa. Hii na hii. Hapo ni saluni, mnatengenezwa nywele. Alafu mkishatengenezwa nywele vizuri unaondoka hapo unaingia darasani.
울었어? 이번
Huyu binti kumbuka ni mchoraji mzuri sana. Unaona?
난리가 있니? 우리가
Na wewe kibongeni anafanya shughuli ya kutengeneza nywele. Anawatengeneza wanafunzi vizuri, basi ndio unaingia darasani.
말.
Usijali.
내가 진짜 진짜 열심히 해서 내 자존심.
Nitalifanyia kazi. Nitatumia hata ile boradori. Alafu nitaiweka sawa pale pale mahali ilikokuwepo baadaye. Yaani atairestore back, ndo maana yake. Hebu ngoja nione. Mara kidogo wanafunzi wanaendelea ingia school. Hawa ni wazee wa kuimbaimba, kumbuka wana tabia kuimba sana. Wengine wanavaaga mawigi nini. Wakamuita Hani. Yule mchokozi chokozi alikuwa amegonga ile nyumba ya kina Hani. Tetemeko la ardhi lilikuwa linampitia. Anamwambia Hani, za asubuhi. Vipi kuhusu mambo ya jana? Vipi kuhusu ile kukuwa umehamia kwenye nyumba ya rafiki wa babako? Iko wapi hiyo nyumba? Iko wapi? Ni mbali?
응.
Ah, sio mbali kule tulikohamia.
별로.
Iko kule kwenye njia za treni za chini. Yaani ile kwenye tops ya pili. Anaambia kwa nini?
저가 어디 사는지도 모르는 게 말이 되나?
Jamaa anaulizia kwa sababu jamaa anayekumbuka anampenda sana huyu binti. Kwa hiyo anaulizia ulizia mahali binti alikokuwa amehamia. Mshikaji wangu, wewe kwanza hebu sogea, mara kaingia mbabe. Hebu acheni mambo kipumbavu. Kila mtu akae kwenye darasa lake bloody full.
Nafanya hapa kwenye uwanja wa mpira eh? Tulia. We Junjori. Ni wewe tena unaleta vurugu hapa eh?
학교 미장원이야?
선생님, 죄송합니다.
드라이.
Kwa nini unyoe hizo nywele zako huko nyumbani? Kuja mnanyoa manywele huko. Kaambia jamani teacher, samahani.
아, 책은 저기 사물함에 제가 다.
Mimi kuhusu kitabu chako. Akaambia kitabu chako siko kule kwenye loka, yani kwenye kabati.
할게요.
Mimi sijakileta tena, nimesahau kitabu chako.
지금 네가 자른 거야?
네.
Umekata hiyo?
선생님은 살짝.
Kidogo tu. Kwa nini ukate au manywele vizuri wewe?
여기 좀 어떻게?
Kwa nini usikate huko nyumbani kwenu?
네?
Hebu leta dryer hapa. Maanake binti ubonge ni mtaalamu wa kutengeneza nywele. Akaambia mwalimu akaomba atengeneze.
한 건데? 아우, 쎄.
Usinifanyie uchawi hapa. Sitaki mazingaombwe, tengeneza vizuri ikae poa.
여기 주말 좀
Ngoja ni seti nywele zako. Mara kidogo kuna mwalimu mmoja huyo hapa. Kaona huku shuleni tena kumebadilika. Sonkai. Sonkai. Leo mwalimu anatengenezwa nywele shuleni. Wanafunzi walikuwa wanafanya hivyo, ana utaaluma wa kutengeneza nywele, yuko vizuri tu, si mchezo.
아, 내가 뭘 모르는지도 모르겠어.
Sasa huku kwenye special study room, yani chumba maalum kwa ajili ya kujisomea. Binti alikuwa anaingia hapa Hani. Unaona? Hani ndio jina lake binti, jinsi anavyomuita Hani. Unaona? Akawa hesabu 1 2 3 kwenye chumba maalum cha kujisomea. Halafu sasa anachungulia namna hii. Unaona? Hani. Sasa ina maana yeye amechelewa maskini.
구나.
Jamani, kichumba ni kizuri. Kina air condition za ukweli. Kumbe zangu anasomaga. Yaani kompyuta iko kwa kila mtu. Lakini kumbe hapa sio kwao, shuleni kwao. Huyu msela ndo anasoma kwenye IQ. Unaona huyu hapa kwenye daraja la juu, tena daraja la watu wenye pesa balaa. Akaambia uchali nyumbani kwao wanaishi kwa furaha. Huku tena shuleni kila mtu na kompyuta yake, kila mtu na vitabu vyake. Huyu Soju huyu anaitwa Bai Soju au Jinho. Kumbe anaye kahaba mwingine hapa, na hivyo anavyompendaga. Binti anakula chabo do. Chai. Balaa. Jamani, huyu mdada wapi huyu? Anafuatafuata nini? Pumbavu. Oh jamani, nashukuru. Hebu angalia jinsi wanavyochekeana. Kumbe ana tabia kuchekacheka na vimanzi huku. Sasa mimi nitampataje? Nashindwa kumwambia.
나
Hivi itakuwa babu kubwa kweli?
이쁘고.
Alafu dem mwenyewe ni mrembo kushinda hata mimi. Alafu eti ana akili, ndio maana anasoma kwenye shule ya watu wa juu IQ. Hamna noma. Dada amejiona, alikuja kuchungulia kule kwa ule msela ambaye anaishi kwao. Hiyo haijamfurahisha sana binti. Anajiona kama vile hayuko kwenye kiwango. Lakini hata hivyo binti huyo ni binti mrembo. Sema tu kwa kutokujiamini nako kwa mshusha mtu hadhi yake, au siwe? Unatakiwa ujiamini. Useme kwamba kitu fulani hauwezi. Kwani mwenzako aliwezaje? Unaweza tusema tu mipango, au sio? Si mchezo. Wow. Hani anaangalia ile grade ya wanafunzi jinsi ilivyokuwa pale, 1 2 3. Yani wanafunzi wanakuwa wako kimadaraja. Yani kwenye grafu ile jinsi ilivyokuwa inaonekana. Unaona hii? Kwamba kuna madaraja ya juu na kila daraja jinsi ilivyoonekana na shuka na kupanda, basi na rangi yake maalum. Sasa binti yuko kwenye daraja ile jekundu chini. Akiangalia daraja la manjano anasema it is too farthest, yani ni mbali. Lini atafika pale? Na kama atafika pale atakuwa amechelewa, labda amekosa kila kitu anachokihitaji. Aliwaza sana bibie. Na msalamu bwana Jinho ndo naye anatoka huko, huyo hapa. Unaona mambo haya? Anapita zake hapa kitaalam.
여자냐?
Vipi, wewe ni msichana?
아니야?
Unaogopa? Eti anamuuliza wewe ni demu. Anaonekana ni wa kiume nini huyo? Jamani, lea chamba kwa taratibu. Ni mtu ambaye anajipenda sana mtaalamu wa Jinho. Anaambia kile chumba mnachojisomea kiko bomba.
방음 시설까지 해주고.
Yaani kila mtu anampa kompyuta kila wenye. Wewe umechukua kompyuta yako kampa ule demu inakuwa sio sawa, hujafanya sawa.
으로 들리.
Wewe unaongelea kuhusu nini? Sauti yako kama vile nini? Kambeni parachichi nini wewe? Unamwambia nani parachichi? Amuuliza, huendi nyumbani? Dada akafurahi. Ataenda wote kwa pamoja. Dada alifurahi baada ya kuambia kwamba vipi nyumbani haendi? Manake demu anaishi kwao. Subiri. Ngoja subiri kidogo. Sawa.
아, 왜 있었나? 한참 사람.
Kwa nini uko hapa? Unaangalia nini? Unafuatilia vidume huku?
뭐 하노?
Vipi kaongea kitu chochote huyu jamaa kuhusu wewe?
아니다.
Anaomba mpatie bwana mfuko wangu mimi niende bwana. Kwani atakusaidia kubeba huyu? Unasaidia kubeba begi lako? Manake huyu bwana ni mchokozi, endo kambebea binti begi lake. Sasa naomba nafikiri ule msela anabebaga mabegi hata kaba twende. Yule anamtakaga udemu sasa kibabe babe. Alafu ni marafiki, unaona? Ambona abebaki vijibegi begi vya mademu. Yule Sharo anajionaga kimbwa. Manake ule Sharo ni Sharo mwenye pesa, tofauti na masharo wa kwetu huku. Hawanaga hata senti 5. Yaani hawa masharo wa kwetu ni wa kidesign kwanza, wanataka wapewege kila kitu na mwanamke. Yaani kuna masharo wengine hata chupi ikiisha anataka demu amwazime ile box yake ya ndani. Balaa. Hawa masharo huku hao. Why? Wanatafuta watu ese. Sasa mcheki msela, msela ndo hivyo. Alafu binti sio mzoefu sana maskini wa Mungu. Unaona mambo haya? Balaa. Nashukuru sana mtu wangu, nashukuru. Binti alifika nyumbani. Anawahi kwamba isije kuwa tofauti. Kwamba jamaa atakuwa ametangulia alafu binti mbaki amekuwa wapi wakati kule kwenye nyumba ya watu wamehamia tu kule kwa muda mfupi. Wakati ule mama alikuwa anaandaa chochote kule na mshikaji alikuwa ameshafika na mdogo wake yuko pale. Unaona mambo haya, si mchezo. Kuna times za kupatapata mabarafu, barafu, matunda, maziwa safi nini. Hata konyagi sometime wanachamba ko. Unaona? Konyagi vile vichupa vidogo vile. Hata udogo naye anapewa na chamba ko, kichwa inakaa sawa, alafu mnaenda kulala. Unaona?
말이야.
Sio kumpaka aende akavizie vizie huko akutana na viroba vya jogoni noma. Wenzetu ni wataalamu, hata vijichupa vya konyagi vimzinga vidogo vile wanaweka ndani. Unapata kidogo unatulia, yani vitu ambavyo unavizoea, si mchezo. Na kumbuka ile jamaa alikuwa anafanya nini pale? Alikuwa anatafuta nini siku ile? Hapo anakuwa kama vile kichaa kichaa. Na yule jamaa anawaza mtu alikuwa amemuona siku ile pale kichakani. Unaona? Alikuwa anafanya nini? Balaa.
아, 귀찮아.
Nimekuambia kwamba ni 0762269418. Ukitaka kufuatilia mavitu ya ukweli, nikuambia kwamba tafuta ile movie moja inaitwa The Line of Romance. Ile utaipata moja kwa moja choka mbaya Video Vision Mnara wa Voda katika studio za Marcos. Yaani kwa mfano unahitaji hiyo movie lazima ufike ofisini kwa ajili ya kupata movie, lakini la si mahali kokote pale mtongo unaweza kupata picha hii. The Line of Romance kutoka kwa mtaalamu na Gunju Pyo. Hii hapa ni Jin Ho, wale wataalamu wa Boys of Flowers, au sio? Si mchezo. Wanamuita Jinji Ho. Yep. Picha wanaita The Kiss, mabusu. Sasa hapo nje akakutana naye. Huyu mshikaji anatafutaga nini? Alafu anachekaga tu kiaina. Huyo hapa. Who are you? Nani weye? Akaona ule unabakwa nini? Binti apiga mahesabu kuchomoka. Wewe usichomoe huko. Acha. Usifungue huko. Wewe takuleta balaa. Ukifungua tu kudadeki. Sasa siufunge macho yako kama hutaki kuona. Kwanza usinisogelee kudadeki. Hebu sogea huko. Unashikashika nini huko? Mara binti maskini Mungu viatu kule. Inamaanisha unipishi tu. Wewe nani amekuleta huku? Haleta hiyo kiatu hapa. Jamaa sikachukua kiatu bwana kiutani utani. Jamani hebu nipatie mwizi mwizi wewe. Wewe. Umetokana na mimi wapi? Iko hautakaa uvae wewe wa kiume sasa si ulete. Jamaa jinsi anavyokimbia kimbia tu. Demon anakuja kumbe ndio anampeleka hivyo.
Jamani mimi sitaki hivyo. Jamaa ndio hivyo anakacha, lakini kademu akafiki hata si akajavaa kiatu. Nakuomba jamani. Jamaa ndio huko spidi, kumbe uko hapo hapo. Binti naye anatembea taratibu, hajavaa kiatu. Kitu kama sekunde.
진짜 한 번만 이제.
Hey. Wapi unai?
아, 돌려주지 내가 이거.
Bwana nipe kiatu changu bwana cha utani bwana wewe. Oya. Mara binti kafika babra.
좋다고 그랬잖아.
Sasa binti amechoka.
아저씨가 젠틀하게.
Sasa kwa sababu yako wewe,
대신 구두는 꼭 줘야 돼요.
그럼.
naomba nirudishie kwanza kiatu changu.
약속 잘 지키는 아저씨야.
Hiki nitabaki nacho. Sawa?
너.
Alafu na wewe
그럼 무효야.
sasa utafunga macho eh?
나도 약속은 반드시 지켜요.
Basi naweka ahadi. Wakati nafungua hapa sasa unatakiwa ufunge macho. Subiri, subiri, subiri dakika moja. Kwanza unafungua, unataka nahitaji kwanza nijiandae. Sawa, ndio sijui unataka kunionyesha nini bloody fool. Binti anashindwa kuelewa nini. Sasa binti amefunga macho, huyu jamaa akazunguka kwa nyuma.
준비 너무 오래도 안 좋다 너.
Inamaanisha unajiandaaje muda mrefu hivi? Wewe unajiandaa tu. Unatakiwa nafungua mbili. Binti akuja kugeuka kitaalam. Yaani ile style ilikuwa sijui ni style gani. Alikuwa na mshikaji. Mcheki jamaa jinsi alivyokuwa amefanya. Inamaanisha kwamba alitoa nguo zake zote, alikuwa anajifunua, akaona msela wananienjoy kudadeki pumbavu. Binti hakuona kitu, maskini Mungu. Huyu jamaa alikuwa huyu jamaa ni kichaa nini? Msela ikabidi amwai.
저 선생님.
Mwalimu, mara moja tafadhali naomba unisamehe, si mwalimu.
안 돼요. 카페 가입하고 이번엔 필드 두 번째.
Sio muda mrefu tangu nilipokuwa nimeanza kufanya hii biashara. Naye familia na watoto jamani. Sasa naye familia na watoto wanafanya ujinga gani kwa huyu mwanamke?
그럼 지금 곧장 집으로 가요.
Sasa nenda moja kwa moja nyumbani tafadhali. Nashukuru sana mwalimu. Sitaki upumbavu huko, njoo hapa. Oh jamani mwalimu wangu.
무슨?
Hebu ngoja kwanza, kuna kitu hapo umeondoka nacho.
그냥 가면 안 되죠.
Sasa hivi huwezi kwenda. Ah, siwezi kwenda, kwa heri. Sasa jamaa alichukua kiatu cha binti ambacho mshikaji alikuwa amekificha. Sio mshikaji ni wapi anaye kimbia kimbia na mademo alafu anaonyesha sehemu zake nyeti. Dada alifurahi sana, binti mrembo. Anaonyesha huyu binti ndo kamchanganya mshikaji mpaka analeta mapozi ambayo sijawahi kuyaona kwenye dunia hii. Ya kukimbizana na wanawake alafu unavua nguo zote unaonyesha. Unaonyesha nini sasa pumbavu? Ah, binti vaa.
나온 거야?
Ah, ulikuwa unanitafuta, inamaanisha ulikuwa na wasiwasi na akaambia ni kwamba kama nikuletea hii.
그 타이밍이 딱 맞았네요.
Inamaanisha kwa nini uko hapa kwa muda wote huu? Akaambia ni kwa sababu mimi sina bahati bwana. No, ni bahati mbaya sana kuja hapa.
엄마가 손
Kuja kukutana mambo ya ajabu ajabu.
오늘 처음
Hii ni zawadi kutoka kwa mama yako. Ndio kuja kuniletea huku. Twenzetu bwana.
뭐 샀는데? 아, 이거 맛있겠다. 다 먹어도 돼? 찌었더니 목말라.
Akaambia hebu kama kuna chakula hapo hebu nipatie kama maji, kwa sababu muda wote wakati nakimbia basi koo limekauka sana, yani mtu wangu.
뭐?
Yaani nahisi kama vile mwili unaungua. Yaani hali ya hewa imebadilika kwa ghafla, inamaanisha najisikia joto sana. Unaona? 1 2 3. Unahesabu nini? Tulia bwana, unakuwa kama mshamba.
오는 것 같지 않아.
Anaambia bwana, achana na masuala kuhusu masuala ya cricket. Unajua wale wala wao hawalii kivipi?
오늘 밤 나를 지켜줘서 난 정말 고마워. 장난스런 키스.
Basi ilikuwa ni nyakati zile binti akiwa anafungua fungua daftari lake kuangalia kulikoni ili kuweza kurekebisha, kwa sababu nafahamu wanafunzi lazima upitie masuala ya homework nini. Alikumbuka jinsi mshikaji alivyokuwa amemgeuza pale. Unaona, kwa yule kichaa, sijui ni kichaa wapi, anaonyesha sehemu zake za siri kwa mtu huyo. Basi binti akawa ameshindwa kusoma kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi leo homework haifanyiki. Binti anafurahi anasema hivi nimefanyiwa hivi.
Mshikaji jinsi ninavyompenda huyu. Alibaki anacheka na furaha sana.
여자도 비위 좋은 여자도 질색이다.
Alikumbuka jinsi jamaa alivyomponda siku ile, akaambia wanawake wenye akili mbovu na ngozi ngumu na wachukia kweli. Jamaa binti akapata hasira. Hivi kwa nini aliniambia hivyo siku ile? Hivi mna mimi sikuwa na thamani siku ile sana tu.
공부하자.
Akaambia, tulikubaliana ni kusoma alafu nichukue nafasi yake. Alafu aliahidi kwamba atanibeba mgongoni kunizungusha shuleni kote. Ndio hivi mimi naanza. Wacha nisome mpaka nichukue nafasi ili kile kiapo alichokuwa amekula siku ile kitimie. Hivyo kulikuwa kuna kiapo cha kubeba mgongoni kama unakumbuka kwenye sehemu ile ya kwanza. Yebene anachukua nafasi ya mshikaji. Basi mshikaji atambeba mgongoni kumzungusha sijui shuleni kwao kwa mara zile ambazo binti atakazotaja mwenyewe. Unaona mambo haya si mchezo. Umesikia crime huko kwa wachimba madini maarufu Mirerani Ngabomoa kubwa Kimendes si mchezo. Yusufu Zela Madikodiko ni Ngarinaru pale darajani nje ya JVC studio pale. Huyu ni mpika chips maarufu, mishkaki nini safi, nyama choma, babu kubwa, si mchezo. Ngoma hii hapa nyingine mtu wangu kutokea pale, si mchezo.
이걸 다 배웠단 말이야?
Hivi napaswa nisome vitabu vyote hivi eh?
네.
Unatakiwa usome vitabu vyote hivyo, itakuwa ni babu kubwa tu, si mchezo. Wow. Nikizangazanga. Sasa mara kaletoa madikodiko.
이거 합니다.
Jamaa nashukuru, karibu ndani.
늦게까지 열심히네. 에이, 그냥 앉아만 있는 거예요. 좀 쉬고.
Sasa unaona eh?
나 진짜 이런 거 너무 해보고 싶었어.
Anaambia muda wote mimi nilikuwa nataka nifanye hivi.
좀 쉬어가면서.
Amekuja na mamsosi hapa nini ni aje?
무서운 엄마 같네. 승조.
Yaani najihisi kama vile mama.
아니, 승조는 아예 공부를 안 하니까.
Anasomaga saa ngapi?
안 해요? 응?
Hasomagi, analalaga. Anauliza siri ya ule mshikaji kwa nini anafollow. Mbona anapataga marks za juu?
그런가?
Hivi ni kweli ni genius huyo? Akamwambia itakuwa ni kweli. Yeye akija hapa nyumbani asomagi, lakini ndio wa kwanza huko kwao.
아니.
Anapataga marks za juu.
블로그 하세요?
Una blogu yake?
블로그야.
Akamwambia sina blogu yake, lakini mimi ni power blog. Naweza kutengeneza blogu ya mtu. Kunaye comments 160 kuhusu habari ya Yu John ambaye ni Jinho.
지영을 너무 따라하느라 그래.
Anampenda sana mdogo wake.
승조 되게 많이 닮았어요.
Ni kweli wanafanana sana na Soju. Hata mdogo anampenda sana kaka yake.
보여줘봐.
Unaye album? Akamwambia sina hata picha mingi, leta hiyo uliokuwa nayo.
네.
Ah, jamani wewe ni mrembo eh. Hebu ngoja, album ya kuanzia tangu utotoni bibi.
엄마?
Huyu ni mama yako.
미인이시.
Ah, mama yako alikuwa mrembo.
그래서 한이가 이쁘구나. 사실.
Ah, hamna cha kushangaza kwa nini na wewe ni mrembo kiasi hiki. Mama yangu alishakufaga nikiwa tangu na umri wa miaka 4. Hiyo ndio sababu tu ambayo siwezi kumsahau kiasi gani ambavyo nafanana naye na kiasi gani alivyokuwa ananipenda. Unaema comments kwenye hii picha. Comment ya kwanza ambayo natoa mimi nimependa picha hii hapa.
시원했다. 얘는 쓴 거야?
Mimi sinaga ya condition. Wewe ndio umeandika ya kambia ndio. Uko poa basi.
네, 가벼운 것도
Be it is light. Even hold something so high sad and get heavy. Life seems to be the same. Kweli maisha yanakuaga ni ndio hivyo hivyo. Mbeba mizigo, hujabeba mizigo, sio kwenye matatizo. Maisha ni yale yale ambao mwingine anaishi nayo. Tofauti tu ni uwezo, si mchezo. Wow.
이뻐서.
Ah, we ni mpendwa sana.
승조도 이뻤죠.
Soju
응?
anapendwa sana. Akaambia sikia, ngoja kwanza. Hani,
내가 보여줄까?
nataka nikuonyeshe kitu ambacho ni so cool na cute, so pretty, cute. Eh?
아, 너무 귀엽다.
Unaona eh? Sasa hii ndio album. Nani hao watoto? Mbona wanafanana kama Soji? Eh?
이런 거 완전 똑같은데요?
Mbona wanafanana Soju? Akamwambia nini? Huyo ni Soju.
승조라고.
Soju picha yake akiwa ni mdogo.
가만있어 봐.
Subiri.
응?
Wapi ile picha nyingine? Hii hapa. Angalia.
승조 가졌을 때
Nikiwa mjamzito wa Soju.
있잖아.
Yeye alikuwa ni mtundu mtundu sana huyu.
이런 것만 먹고 싶은 거야.
Alikuwa anapenda kula matikiti maji sana.
그래서
Nikafikiri kwamba atakuwa ni wa, yani nilivyokuwa mjamzito, alivyokuwa mjamzito yule mtoto wa pili, nilikuwa napenda sana kula matikiti maji. Nikafikiri mtoto wa kike nitakayemzaa atakuwa ni huyu mtoto nitakayemzaa atakuwa ni wa kike nini?
그래서
Manake mimi ni yangu nilikuwa nataka mtoto wa kike tangu kipindi hiyo. Leo nashangaa zaa tu madume hapa.
수영장에 갔다가 들통이 난 거야.
Mara ya kwanza alipokwenda kwenye swimming pool,
투자를 받았나 봐.
nilijua tu kwamba Soju ni muoga. Soju anaogopa sana baridi.
다 태운 줄 안다?
Unajua ninaye filamu nikuonyeshe mkanda wa kuangalia kabisa wa kuhusu masuala yani na rekodi ya kila kitu. Yani ana diski ambayo anaweza kumuonyesha binti maisha ya watoto wake wote wawili wa kiume, jinsi gani mambo jinsi yalivyokuwa. Binti aliangalia kile kijipicha akakipenda, mtoto mtoto, jicho jicho, wow. Yani jinsi anavyoonyeshwa hivi, basi roho yake binti anafurahi sana. Naona ni bora amehamia kule kwa mshikaji ambaye anamfanya na kuwa na ndoto za kipumbavu. Je, issue yake na binti itafanikiwa? Si mchezo.
뭐야? 왜 자꾸 웃어?
내가? 내가 무서워? 무서워. 그래? 왜 그렇지?
변비약 부작용 아니야?
어? 백승조?
Wewe Basojo. Basojo anafanya nini hapa?
찾아오셨죠요.
Vipi? Mnaangalia nini hapo? Nani mnamtazama? Oya, njoo basi wewe. Mimi hani unaitwa, nenda. Unajua huku wanakosoma wao ni wale mbulula, hawana akili. Ni tofauti na darasa analosoma mshikaji. Yeye anasoma IQ, yeye yuko juu na ni mwanafunzi ambaye anaongoza kuanzia tangu mwanzo. Hasa alipokuwa amefika hapa akamwambia Hani,
체육복?
tafuta, nenda kavaa uniform zako za michezo.
알았어.
Uniform za michezo? Akamwambia ndio. Nenda kavae. Akachukue manake.
야, 뭐야? 백승조가
Kwa nini Bae Soju anakutafuta hapa? Kwa nini?
체육복?
Mbona hizo ni uniform za michezo? Ah, hizi maandiko Bae Soju. Binti akafurahi akaona hapo kuna jambo. Hebu ngoja kwanza nimfuate mshikaji. Wanaishi wote nyumba moja, yani babake na huyu msela na babake na huyu binti ni marafiki. Baada ya binti kupata majanga, tetemeko la ardhi, wakakosa mahali pa kukaa, basi hawa mabinti wanachungulia, ndo binti anaishi kule. Unaona eh?
체육복 아니야?
Wanafanya nini sasa? Watu wengi hawajui kwamba binti anaishi nyumbani kwa mshikaji hapa.
왜? 그냥 입지.
뭐?
Itakuwa okay kama ukivaa hizo uniform.
나 여자 옷 익숙하잖아.
Akaambia mbona umekuwa unapenda sana kuvaa uniform za wanawake? Maanake hizi ni za kwangu, alafu unataka uvae wewe za kike. Unaona hata kulikuwa mvaa nguo za kike kike. Wewe umepatia wapi? Rudisha wewe. Muonyesha ile picha moja alikuwa ameichukua kule, ikawa tabu. Wewe hanio. Mademu anacheka na baba hapa. Mshikaji anavuringaga huyu, tunamtafutaga kwa udi na uvumba, leo anacheza na Hani. Anacheza na mtoto mshamba mshamba huyu. Ama kweli ya mapenzi achague. Yule mshikaji naye anampendaga huyu binti. Sasa yeye ni mzee wa kuharibu, anasema hii ni serious bwana hii. Huyu jamaa anataka kumbaka huyu binti pumbavu, ngoja niende. Ni anataka enda karibu, kumbe watu ni utani.
야, 알았어. 야, 잠깐만.
Subiri basi sekunde jamani, subiri bwana. Sasa subiri, kwa sharti moja nitakupa. Sharti gani? Sharti gani utanipa? Nitakupa hii picha yako kwa sharti moja. Naomba unisaidie mimi kusoma. Nisaidie nipate marks za juu hasa kwenye mock examination, yani mtihani ule wa mock. Nakuomba sana tafadhali. Tafadhali nisaidie mimi nisome.
좀 들어가게 해줘.
Nisaidie niingie kwenye ile hall.
Inamaanisha mimi na miujiza kwenye kusoma. Inamaanisha mimi niingie nirekebishe akili yako Mwenyezi Mungu aliyokupa. Kama akili yako ni ya chawa je? Kama una ubongo wa chawa. Oya Masela, njoni muonege picha au mshikaji anavaga nguo za kike kike tangu totoni. Tulio edema. Sasa akishikwa hivi kwa sababu anampenda huyu jamaa, ndio hisia. Unajua mapenzi, uwe na mtu ambaye unaweza kuwa na mzuka naye. Nishakwambia mapema, au siwe? Unaweza kupata ile stimulation na malavidavi. Sio kuja kukamata tu mama kisoro huko ukafikiri zile stimulation, zile sio stimulation, ile mnapeana tu maradhi, kila mtu abeba kilo 2-3 anapita hivi.
바로?
Au siwe? Stimulation kwanza.
아, 나 너한테 막
Mzuka si mchezo.
업힐 그만큼도 없어.
Sasa unaona? Anaambia sikia bwana.
정말?
Hivi ni kweli? Demu yuko bomba. Sema msela naye ana matambo. Wanafanyaje haya? Hii serious hii sasa, hii wiki changu inauma wiki. Mbavu sasa. Sasa pale kuna kijimti, jinsi jamaa anavyoinama hivi, hawajajua kwamba jamaa mshikaji anafanya nini. Unaona eh? Hao ni wanamuziki wa kupiga piga magitaa, kumbuka. Wazee wa magitaa. Si mchezo. Nyumbani kwenye madikodiko.
아우, 잘 먹었다.
Chakula ni kitamu jamani. Nashukuru ni sana.
아, 예, 뭐, 팔고 남은 거 가져온 건데, 뭐. 근데 이거 진짜 맛있다.
Chakula kina ladha kudadeki.
꽂죠.
Keki ya maua hii
뭐야?
아, 예.
ina harufu tamu. Jamani nashukuru. Tutachamba kona na konyagi. Hebu nyoka. Nyoka.
공부해?
Unasoma lakini unakulaga mpaka nyoka. Tumeandaa nyoka.
설마.
Haiwezekani mwanangu Soju pia anasoma.
안 돼요. 기억력 떨어뜨려요. 통밀빵이랑 올리브 기름 정도만 주세요.
Anasema hakuna kitu ambacho, yani hakuna kitamu ambacho huwezi kuacha kuwa nacho kumbukumbu. Yani kila kitu kitamu lazima uwe nacho na kumbukumbu. Yani ukikumbuka tu ule utamu wake. Ukimpata mwanamke mrembo mzuri mtamu, utakuwa unamwekea kumbukumbu, unasema jamani fulani. Si mchezo fulani. Si mchezo, mambo ya namna hii. Kila jambo lina kumbukumbu zake. Na jambo nyingine la kumbukumbu ya uchungu, huwezi sahau kifo cha mamako mzazi aliyekufaga miaka 7 iliyopita. Wow. Huwezi sahau siku ile kukutana na Kigori ambaye hajaruka mtaro tena, mtoto wa Kimbulu aliyekuwa umetulia tarabu moja kilo 40. Wow. Huwezi sahau siku ile kula ugali na mlenda ambapo ulikutana Mnyaturu wa kwanza kule Singida Jineri akakukaribisha vizuri, alafu mkawa naye na urafiki. Wow. Huwezi sahau hata siku ulikokuwa umeenda huko tano kukutana na Kibaka mzee akakuletea za kuleta nini ni aje watoto wa mbwa. Wow. Wewe tu. Kwani nini bwana eh?
그럼 완전 기본부터 설명할 테니까 잘 들어.
Sikiliza kwa makini wewe dem. Sawa?
일단
Kwanza unatakiwa utumie namba X. Yaani X kama namba. Alafu baadaye haya mahesabu sasa ni magumu.
네.
Alfabeti. Nani anakufundisha alfabeti hapa binti? Tulio unafundishwa quadratic equation na simultaneous equation. Law of rotation, Archimedes principle, au sio?
라고 하는
Hii mahesabu magumu wa mshikaji wangu. Yaani hiyo x ndio unatakiwa usolve kama kesi. Unaona? Yaani kwenye ile file la x ujue kwamba ni namba ngapi.
S
X generation hatuzungumzii movie hapa, mambo ya generation ametoka wapi mshenzi wewe?
응.
Sasa namba kama x. Sasa kufundisha kichwa namna hii, kichwa ni mandazi eti.
W도 있고.
Au ni kwa nini isiwe W au H? Kuda deki. We binti, X na Y ndo zinatumikaga sana kwenye mahesabu. Hii mambo kuleta A sijui kina Amina, labda 30 x 10 replace it with 2 in log x is equal to bracket 2 sijui ngapi ngapi 10 sijui kipeo cha 7 18. Unaona eh?
X는
Alafu log x 30 log 2 minus 7 log 10. Demu anaangalia yani ana stimulation zinapanda hiyo mambo ya x sijui 30 haipandi. X log x2 x is equal to 10 is equal to 100, but you are supposed to write this below. So what it is? Nini? Demu akaitikia Hii 100 kama binary number.
하냐고.
Hebu jaribu kufanya calculation kidogo. Hiyo ina maana gani? Calculation. E Mungu wangu, ili taira nitaweza.
Mbona najisikia kichaa ili linautika tu sijui nini. Mshenzi we kwenda na kufundisha x x x nini mbumbavu. Huyo mdogo naye ndio yuko hapa. Ametulia, wazee wanapita. Huyo binti ni mpumbavu. Mimi sitamsamea hata dakika moja. Mshenzi anafundishwa na brother muda wote huo. Haelewi hata x, hesabu ndogo udogo, ile hesabu ilikuwa anafundishwa ikaelewa. Ndio maana kamchukia huyu binti aliyekuja hapo kwao. Jamaa kichwa inauma. Hasa huyu mandazi huyu hawezi hata hesabu za desimali. Hawezi hata hesabu za sijui kipeo cha 5, numero binary hajui.
1, 이 두 개로만 수를 나타내는
Kuna njia moja mpaka 10 nimekuonyesha. Yaani kamuonyesha njia ya kwanza, ya pili mpaka ya 10, lakini demu haipandi. Kuna kompyuta sasa. Kuliko kuonyeshana kwenye mavitabu. Mwaka 1974 Arecibo Observatory. Unaona?
재고
Hii ilikuwa ni kama alien ilikuwa imeonekana. Watu walikuwa na matumaini fulani hivi.
원해?
Watu walikuwa wanajifunza kitu kama lugha, Kiingereza, Kikorea, unajua.
그래서 제
Unajua nini walichokuwa wanajua? Walikuwa wanatumia namba 0 labda mpaka 10. Walikuwa na interrupt kwa kutumia message, zinatumia message, yani
해야겠구나.
kana watu ambao wana akili bwana. Sasa tutashindwa kuelewana hapa, pumbavu. Mtoto wa kike uelewi.
방법은?
Kama 100 imeshapata hivi.
들한테서
Nipe ya mastori ya mahali enteo maviumbe ajabu kutoka sayarini. Bado muda wake pumbavu.
하긴.
Tunarudi hapa hapa kwenye hesabu bloody. Habari za kina Predator za Arnold Schwarzenegger achana nazo.
예, 바로 이
Ilikuwa ni dunia kubwa. Andika
로, 이 말대로 엄청 큰 걸 표현하기
mambo kutafsiri vitu ambavyo ni wide.
하는 게 어때?
왜?
Kwa nini?
근데?
Mimi nafikiri kwamba unanitania utani, inachekesha. Unanisonya tena? Wewe unajua kwani kila kitu wewe? Unampigia mastori ya mwaka 74 hapa.
누구야?
Nani hawa hapa?
안 가.
Akamwambia binti wewe ukiongea uache tabia za kusunya sunya. Huyu anaitwa Sunga, Hincho, Sunga, Hushwa, Duhwa, Lita, Riwo. Wote hawa unawajua kama unajua kila kitu.
몇 분이?
Sio nifundishe tu wewe vitu vya mwaka 1974. Wewe mwelu hata mamako sidhani kwamba alikuwa amezaliwa wakati huo. Sasa madharau haya kudadeki. Pumbavu jamaa kazimika kwanza.
잠잘 때 나오는 알파파로 바꿔. 그럼 1분에 7,000자도 읽을 수 있고 기억력도 탁월해.
Yeye akilala tu bongo wake unasoma vitu ambavyo vina zaidi ya maneno 7,000.
마시고.
Akiwa amelala ule mshikaji.
그러면서 눈은 점을 봐. 벽이 아니라 점.
Sauti inatokea juu pale. Mara binti akamuona pale juu kwenye ceiling board.
오로지 점만 보일.
Tu pende ukiona doti hapo. Unaona doti tu. Ni kweli dada amegeukia kule juu ya ceiling board anaona doti. Dada akakusanya mavitabu nini kila kitu. Anasoma mpaka analala. Unaona mambo si mchezo.
잊어버리지 않는다.
Be angry의 사물, be angry with 사람. Be angry의 사물, be angry with 사람. 에, 사물, with 사람.
Kushoto kulia. Anafanya mpaka mazoezi. Hatakiwa alale. Anaenda kusoma mpaka huku chooni wakati anakunya anasoma. Darasani sasa kwa sababu usiku halali. Maskini Mungu binti analala mpaka darasani wao. Oya, we hani.
너 뭐야?
Tatizo lako nini?
아니야.
Hebu tuambie ukweli nini? Mbona unalala hapo usiku unafanyaga nini?
그 집에서
Nini kuhusu mjumba ambako unakuishi pale? Sije kwa kuna kabiashara kanaendelea usiku kucha. Kwa nini unasinzia sinzia hapa darasani wewe?
저번에도 대벨레다 둔탁하니까 그렇게 도망가 삐고. 아니야.
Sikiliza hani.
아니야.
We hani.
어디 갔노? 어?
Hebu niambie kaenda wapi? Mbona mimi nimegeukia alafu simuoni?
무슨 공부를 끼고?
Wewe si lazima utakuwa unaona kitu alichokuwa anajifunza hapa. Ni kusoma tu au kuna kamchezo ka biashara fulani kanaendelea?
그 집에서 잠도 안 자고 부려먹는 기다. 가 얼굴.
Mimi nishajua wale watakuwa wanamfanyisha kazi ule binti usiku kucha kwa sababu ana shida kahamia kwao, kwa hiyo halali. Lazima nijue kuna deki, nikija kujua na hivi jinsi ninavyompenda huyu binti nitamvunja mtu taarabu. Mshikaji sasa anataka eti kufanya upelelezi kuhusu hili swala. Yeye akili yake ameshakuja eti labda huyu manzi wanamfanyisha kazi sana kama usigeli huku kwa sababu huku sio kwao. Unaona mambo si mchezo. Ni kizaazaa.
야, 뭐하니?
Hani, wewe ni mpumbavu kweli, mjinga kabisa, unanichekesha wewe.
아빠 멍청. 우리 형 잠도 못 자고. 너
Akamwambia mimi siwezi kusoma kwa sababu namfanya brother yangu halali. Dogo naye ameshindwa kujisomea kwa sababu anamuonea huruma eti kaka yake asomi kwa sababu ya kumfundisha ubinti hapa. Brother anacheka tu akaona wow, si mchezo, haina shida.
X는? 언제 왔어? 왜?
Ew John. Mshenzi, sijui kwamba sijui hata umetokea wapi wewe.
자,
Hebu kamata karatasi hiyo hapo. Nini?
오늘은 그거나 빨리 한번 보고 일찍 자. 내일 시험이니까.
Sasa kwa usiku wa leo unatakiwa usome yote ikiwa kabla hujakwenda kwenye mtihani.
뭐야?
Manake nimefanya kitu kama maswali fulani hivi. Wow, kama ukifanikisha maswali yote haya, inamaanisha kesho ukienda kwenye mtihani unaweza kwenda kupiga bao.
야!
Harakisha bwana, angalia hapo mara moja. Manake hakuna muda wa kuongea upuuzi hapa, sawa? Changamka, kagua hizo karatasi. Si kwamba unakuwa kichaa kwa sababu gani? Jamaa hajui kwamba binti anakuwa kichaa kwa sababu yake. Anampenda.
나왔으면 좋겠네.
Inamaanisha kamtihani kanakuaga tu ndo waka.
자네.
Amelala eh?
하긴
Lakini tena
너 때문에
anasema kwa sababu yangu mimi amechelewa tena kwenda kulala. Anakuwa anabaki tu hapa. Bai Sojo. Hivi Bai Sojo analalaga hivi kweli? Amfanya mshikaji alale hata kule chumbani. Akapea nashukuru sana mtu wangu, yaani nakuaga na wewe hivi nafurahi. Si mchezo, nashukuru. Jamani watoto kuja kuleta chochote hapo, watu wa kulala bwana wako hapa na mtume simama. Wow. Oh Mungu wangu, lakini napendeza. Kijana wangu labda atakuwa ni kidume. Hii itakuwa ni jackpot. Sasa ngoja nichukue kamera niwachukue kwa ajili ya kaushahidi hapa ndani. Mama naye ni mbea, mama wa Kiswahili huyu, si mchezo. Ana asili kidogo ya Kichaga kutokea huko sehemu za wapi huko Chagani, mzee mkubwa? Oh, akina Morombo. Si huko Marangu mimi sijui. Sasa asubuhi watu wamechoka. Alafu wanafunzi wanavaga viji uniform vifupi. Unaona, mimi nilikuwa na shauri hata wanafunzi huku wavae hivi. Wanapendeza. Si mchezo. Wow, lakini sasa huku tabia zenu ndo mnakosa vitu vizuri vizuri namna hii. Mpaka dada anacheka. Kwamba huku wana tabia chafu. Kuna kabinti kwa watu wamevaa nguo fupi basi macho kodo. Ya kipumbavu. Utana mtoto mbwa lazima kushike taarabu. Sasa si tabu hii. Msije kufanya hivyo bwana, haina shida. Sasa huyu mshikaji naye huko. Sasa leo ni siku ya pepa. Kama una akili hapo, unakula kwako, hamna kuibia. Dada yuko busy, amefundishwa vya hatari. Anataka aruke darasa, aende IQ. Sasa siku ya matokeo ndo mnabadilishwa kwa madaraja, kwamba uko daraja lipi, umepanda, umeshuka, umepigwa out. Si mchezo, kuna kupanda na kushuka. Nani katolewa nje, nani kashuka, nani kapanda. Hii Bai Soja huyu ni yuko juu, anaye max za kweli. Yule mshikaji alikuwa anamfundisha bibia.
근데
Sasa yeye binti je?
다행이다.
Binti anaendelea angalia hiyo listi na matokeo jinsi yalivyopangwa pale juu mzee, kuanzia mtu wa kwanza mpaka ule wa mwisho. Haya.
Jamaa amekuja kuhakikisha kwamba ye kwanza yuko vipi na udemo alikuwa anamfundisha je, yuko vipi. Unaona eh? Akaanza angalia akapata jibu, lakini hatujajua bado kwamba kuna nini. Unaona eh? Kila mwanafunzi akiona tangazo anaenda kuangalia kwamba ni wangapi. Sasa huyu demu anatabasamugi tu, anacheka. Ehe.
또 만점이.
Umepata maksi za juu tena, hiyo ni babu kubwa. Hongera.
태어나서 처음으로 공부해봤는데.
Akaambia na ile ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusoma.
너도?
Pia nawe hongera. Kwa nini? Inamaanisha hujaona maksi zako zangu za kwangu. Hujaona wewe? Huyu mtoto mpuuzi kweli. Yaani muda wote huko pale ina maana hajaona. Ikabidi arudi. Unacheki kwenda kuangalia kwamba kulikoni. Hakuja kuchungulia hapa. Hey! Akacheki kuanzia juu mpaka chini. Na maana mimi ni wa mwisho. Hani ni wa 50. Eh? Hani, hebu ngoja kwanza. Wa mwisho kweli? Hani alionekana na furaha za juu, ni kwamba
봤어?
mimi sikuona.
했어.
Kumbe ngoma imegeuzwa chini kwenda juu.
고마워.
Jamani, nashukuru sana. Binti amechukua marks za juu sana. Anaambia nashukuru.
그래.
Unafanya nini? Mbona unamvutavuta mkono namna hii? Sikuwa na maana tupeane mikono kwa muda mrefu hivi. Sichukua pamoja tu inatosha. Sawa, si mchezo.
이거?
Na hii picha kambeleta hapa, pumbavu, umekosea kuitoa hapa. Haitoka itoke nje tena, pumbavu. So juu nashukuru. Ni kweli binti alifanya vizuri sana. Alifurahi, lakini ahadi ni deni. Hebu simama hapo.
네?
Oya.
저요?
그래, 너.
Mimi akaambia ndio, bye Sojo.
몇인데 그냥 가려고 그래?
예?
Nini ambacho wanafunzi wote wanakuja kuweka ushahidi hapa?
업고 한 바퀴.
Ina maana udem sasa ataingia kwenye hall. Amefaulu, amefanya vizuri, anaingia kwenye hatua nyingine, sehemu ambako alikuwa anahitaji. Hapana misi. Mimi nimeachana masuala haya. Unaongea kuhusu nini? Hiyo ni chance, sio chance ya kuacha. Wewe utaingia kwenye hall. Ah bwana, mimi sihitaji kufanya hivyo. Akamwambia sikiliza bwana wewe. Wewe si umefaulu, umefikia max za kuingia kwenye hall. Kwa hiyo unatokea kule chini unapanda juu.
정말 장하다, 한이야. 네가 선생님
Babu kubwa aisee. Eh, hani. Watu wakaanza kumkubali mmoja ni mwingine. Na wewe ni wa kiume kweli. Na wewe mtu, ahadi yako ile ulikuwa umefanya.
두말하기냐?
Ah, sio hivyo lakini mwalimu akamwambia sikiliza. Ahadi yako nilisikia. Wewe mshenzi, mbebe mgongoni huyo. Ulisema kwamba akifaulu akishika nafasi ile basi utambeba mgongoni kumzungusha hapa shuleni. Sasa dem jinsi anavyopendaga mshikaji. Alafu leo ndo anakuja kubebwa. Ahadi imekuja kutimia, mtu wangu nafikiri kwamba inakuwaje? Mbebe mgongoni huyu. Pumbavu. Piggyback. Mbebe. Dada anaogopa, anasema jamani leo nakuja kubebwa na huyu mshikaji nitashikwaje? Mbebe huyu. Si mchezo. Ni kizaazaa. Eh bwana, anakuja kumbeba uvipi? Mshikaji wangu nataka nikuambie kwamba tuko pamoja sana mtu wangu. Wow. Na hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili tu ya picha hii hapa ambayo wanaita Kiss Mabusu Kemkem. Naitwa DJ M mtu wangu. Basi hebu twende tuangalie kwamba sehemu ya tatu inakwendaje. Nafikiri kwamba unanisoma unanipata kama dawa kama kawa. Ngoma iko poa tu. Hii ni sehemu ya pili. Twende sehemu ya tatu tuangalie. DJ Manyasi, big up sana. Jamhuri Kawo Shipale. Hebu twende hivi.
백승조는 실수입니다.
사실 난